Wazalendo walipofika Kavumu waliwakusanya raia na wakawa na haya ya kuwaambia.
Sisi ni jeshi ya kupigania haki ya binadamu. Tunaelewana? Chenye mtatusaidia kwa population. Wakati risasi kuna piga, vraiment population muevacuer mkiwanja. Kusikuwe mavaa hivi mkiwanja, juu adui iko na nia mbaya kwetu. Anaweza kutumia population, ndio tusema ndio wazalendo ndio waikia créer, walikuwa huwa population. Unasikia? Ndio maana il faut être prudent. Il faut être prudent. Huko hakuna mwizi, hata wache yako nje, hakuna mzalendo hata nikamata. Unasikia? Donc batu wasikuwe na inquiétude, wasikuwe na boga kusema no akose batabaiba kitu, hapana. Mais aussi mwambie jeunesse ya huku. Mwambie aussi jeunesse ya huku basi je mule mambo ya kuiba ba population. Basi je mambo ya kuiba population. Jeunesse yote tuaccompagner mu libération ya nchi. Tuaccompagner mu défense ya nchi. Okay.
Les Wazalendo wa Kavumu, ils sont bel et bien arrivés. Wazalendo waza waza. Waza waza. Waza waza, les patriotes.
Lakini vile vile video zote ambazo unataka kuendelea kuangalia hapa ni shangwe na vigelegele kwa wingi sana ambavyo vinazidi kuonesha jinsi gani kwamba walipofika Kavumu walianza kupita. Hebu tuangalie.
Bakomando! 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 Bakomando!
Kurompwe ya Kavumu, mungini yetu tushaikamata, njoi. Njoi rompwe, rompwe hii. Aone bakubwa na bikose vyote hivi. Rompwe ngamba ya aeroporo kule. Hapa kuni rompwe. Balikuwa na wazato hata shimama tena hapa. Njoo hivi leo.
Lakini baada ya hapo habari ambayo tumeambiwa saizi ni kwamba wazalendo wamefurushwa tena Kavumu kutokana na kikosi kikubwa sana ambacho kinasikika kwamba tena inasadikika kwamba ni jeshi la Wanyarwanda au ni jeshi la Rwanda ambao lilikuja kwa kasi na likawafurusha wazalendo maeneo ya Kavumu. Inasadikika kwamba takriban wanajeshi 1500 wametumwa kutoka Rwanda kuja Bukavu kwa ajili ya kupigana na wazalendo. Na wale wanajeshi ni wale wana special force. Yaani wale wanajeshi ambao wanatumainiwa na Kagame ndio ambao wamewatuma kwa ajili ya kwenda kupigana na wazalendo. Na ndio kwa maana wamerudishwa tena nyuma kidogo. Lakini bado wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha nini? Wanakuja kupambana na wale wanajeshi. Na inasemekana kwamba pia wanajeshi wengine wa M23 ambao walikuwa maporini kule, kutokana na mashambulizi kuwa makali, wamekuwa wakivua magwanda zao na kujigeuza kwamba eti ni raia, wengine wanajifanya eti kwamba wana ni walimaji, unaona vitu kama hivyo, kwa sababu ya kuogopa hatari na moto kali ambayo saizi inavurumishwa kila sehemu. Wazalendo pamoja na jeshi la serikali FARDC wamekuwa saizi mashambulizi ni ya kila sehemu. Yaani mashambulizi yasiyokuwa na ratiba, mashambulizi yasiyokuwa na muda. Saizi M23 ipo kwenye moto mkali sana. Moto mkali kweli. Kama vile jinsi nilivyosema juzi na jana, ni kwamba nguvu ya M23 yenyewe tu hawana uwezo wa kupambana na wazalendo. Badala yake kwa kutumia msaada wa jeshi la Rwanda ndio saizi linakuwa likiwapatia backup pale ambako wanakuwa wamezidiwa, basi wataagiza wanajeshi wa Rwanda waje kuwasaidia. Lakini pia itafika muda wazalendo watajipanga kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kupambana na wanajeshi wa Rwanda. Labda tu niseme tu kwamba vita bado vinazidi kuendelea na mashambulizi ni makubwa. Kitendo cha kuendelea kujaribu ni jambo zuri. Wanavyozidi kujaribu, wanazidi kujaribu, wanazidi kujaribu ni jambo zuri. Manake ilikuwa ni ukimya kwamba bana hawajafika nini, lakini sasa hizi unaposikia kwamba wamefika Kavumu, wakapiga wakapiga wakapiga, wakarudi, wakarudishwa baadaye. Oh, okay, yeah, so ile ndio jaribu, yani try, kujaribu ni kitu kizuri sana. Mnavyozidi kujaribu wazalendo, endeleeni na kasi zile zile. Tunaendelea kuwapatieni full update ya vile ambavyo vinazidi kuendelea. Endelea kuwa pamoja na sisi Red Pro Media. Maana yake hapa ndipo sehemu ambako tunatakiwa kuhakikisha kwamba bana tunakupatia habari ambazo ni za ukweli sana. Najua matamanio ya watu wengi sana ni kusikia kwamba Bukavu imetekwa na wazalendo, na ndicho kile ambacho wanafanya sasa hizi. Wanajikaza sana kuhakikisha kwamba yale masaa 72 ambao walitoa yawezekane. Maana yale masaa 72 licha kwa waliyatoa Goma, lakini pia walisema kwamba yanahusiana pia na Bukavu, na ndicho kile ambacho wanaendelea kujaribu. Tumesikia sikia tu hapa majuzi juzi pia kwamba bana Kavumu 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 Kavumu. Leo ndo ametangaza, lakini tena leo leo Wanajeshi wa Rwanda wamekuja wengi sana. Wamewapiga pale, wamewapiga, okay sawa. Wamerudishwa nyuma, lakini tena wanajipanga tena kwa ajili ya kuendeleza mashambulizi. Kwa hiyo Rwanda kazi wanayo. Saizi tena hawaogopwi kama zamani. Yaani unajua zamani walikuwa wanaogopwa. Lakini saizi wameshaona ni wale tu wana tunapigana nao. Kwa hiyo hii hapa ni jambo zuri sana na inazidi kuonyesha kwamba okay, vijana wapo kazini. So, nini maoni yako mpaka saizi unavyoona kweli vita hivi vinavyoendelea? Nini maoni yako?